Wanawake mjitahidi sana kutunza afya zenu, sawa? Yeah. Yaani unajua uchumi ni mgumu sana na maisha yanabadilika haraka sana na kila kitu kinakuwa sawa, lakini kipindi ambacho utakazoanza kuwa mgonjwa ni vitu vingi vinabadilika sana, kiuchumi, kihisia, kiroho, familia, level ya upendo huwa zinapungua kwa sababu huwa zina change kwa sababu ya vitu kama hivyo. Nitakwambia kitu kimoja, leo ni kijana una miaka 20, 30, unakula zako pizza, burger, bruto, I mean soda kila weekend, unaenjoy maisha, unahisi hayo ni maisha. Sawa, una shape nzuri, una sura nzuri, maziwa yamesimama, everything iko perfect. Mwanaume anakupenda na kuvumilia. Itafika downtown miaka 40 hapa kuendelea, utaanza kuumwa magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, ambayo umeyatafuta wewe. Na bahati mbaya maybe watu wanakushauri mazoezi, unaona ushauri watu fanya mazoezi, fanya mazoezi, funga, unahisi labda kama wanakunyima na kuenjoy maisha. That thing is not true. Huyo mwanaume alikupendea hivyo vitu vyote kwa sababu uzuri wako, anasema unajiona uko quality mwanamke. Ukishafika miaka hiyo vitu vinaanza kuondoka. Sawa? Zinaanza kuwa na pressure, stroke, sijui kisukari, arthritis, magonjwa mengi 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 ambayo yanasababishwa na mtindo mbaya wa chakula ambao umeenjoy miaka 20. Mwanaume anaanza kuona mzigo, anaanza kuona burden. Unampoteza mwanaume kipindi ambacho unamhitaji. Sawa, unakuwa mzigo kwa sababu akikuona haoni sehemu ya kutuliza akili yake, anaona bili za hospitali. Hicho ni kitu kibaya sana. Nimeona wanawake wengi wanakuja mtandaoni wanalia, wanafanya miongo, umeniachia mwanga, lakini wanasahau the root cause ni kuto kujipenda. Walihisi kujipenda ni kuenjoy maisha. Walihisi kula pizza, soda kila siku, kila weekend ni utajiri, ni sehemu ya kufurahia maisha. No. Elewa kuwa kuna vitu vipo, elewa kwamba uzuri huwezi kuwepo milele. So take care of yourself, kwa sababu kama utashindwa kuprovide vyovyote kwa ulivyo provide miaka yako 20 30, basi jitahidi kuprovide amani. Amani kivipi? Uwe na afya njema. Sawa? Jitahidi kufunga leo, jitahidi kufanya mazoezi leo, jitahidi kuacha kula matakataka leo. Nazungumzia kuacha sukari, ngano, mafuta ya mbegu na hayo maziwa. Jitahidi vitu kuacha leo vikupunguzie mizigo kwa mtu ambaye unamjali, unajali kuhusu uchumi wake. Bili za hospitali na gharama ni gharama za hospitali ni kubwa. So take care of yourself. Having belly, sawa, is not a freaks. Poa kwema. Kuwa na kitambi is not a freaks. Sawa, hicho ni magonjwa. Yaani jitahidi, jitunze. I can tell from my experience. Sawa, ndoa nyingi zinaanguka kwa sababu ya mmoja aliacha kujitunza, aidha ni mwanamke au mwanaume. Yaani mostly wanawake wakaanza kuzeeka, wanazeeka vibaya sana. Wanaanza kuzeeka vibaya sana. Okay, na mbaya zaidi ya so emotion, kwa muda wote wanahisi kama wanaonewa.